Naam, karibu katika simulizi zetu, na leo tunahamia ndani ya mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ndivyo maarufu inavyotambulika ndani ya nchi ya Tanzania. Mkoa wa Morogoro uko ndani ya nchi ya Tanzania, ina wilaya 8, mji mkuu Morogoro. Mkuu wa mkoa kwa sasa ni Dr. Stefano Kebwe. Mkoa wa Morogoro ni kati ya mikoa 31 ya nchi ya Tanzania wenye postikodi namba 1067. Umepakana na mkoa wa Tanga, Pwani, Lindi, Ruvuma, Iringa, Dodoma na Arusha. Eneo lake ni kilomita square 72,939 ambapo kuna wakazi milioni 2,218,492 mwaka 2012. Hivyo Morogoro ni kati ya mikoa mikubwa zaidi Tanzania. Kwenye mfumo wa kiutawala, mkoa ulikuwa na wilaya 6 ambazo ndizo idadi wa wakazi kwa mabano: Kilosa 489,513, Kilombero 227,779, Morogoro vijijini 263,920, Ulanga 194,209. Mwaka 2012 imeongezwa wilaya mpya ya Gairo na wilaya ya Malinyi. Wakazi walio wengi hukalia wilaya za kaskazini, robo yao huishia katika mji ya mikoa. Patayo ni maelezo mafupi kuhusu wilaya za mkoa wa Morogoro. Wilaya ya kwanza, wilaya ya Kilombero, wakazi wake ni 321,611. Ina tarafa 6, kata 19 na vijiji 81, eneo square 14,918. Wilaya ya Kilosa, wakazi wake 489,513, tarafa 9, kata 37, vijiji 164 na eneo lake ni 14,245. Wilaya ya Morogoro vijijini, wakazi wake ni 263,920, tarafa zake ni 6, kata 25, vijiji 132 na wakazi wake 11,900 na eneo lake ni kilomita square 11,925. Wilaya ya Morogoro mjini, wakazi wake ni 227,921, tarafa ni 1, kata 19, eneo lake ni 531 square. Wilaya ya Mvomero, wakazi wake ni 260,525, tarafa 4, kata 17, vijiji 107, eneo lake ni square 7,325. Wilaya ya Ulanga, wakazi wake 193,280, ikiwa na tarafa 5, kata 24, vijiji 65 na eneo lake ni square mita 24,560. Jumla ya 1,759,809. Hao ni kwenye sensa ya 2002, tarafa zake 30 na kata 141, vijiji 544 na eneo square ni 53,039. Makisio hayo ya idadi ya watu kwa mwaka 2008 ni watu milioni 2,021,714. Kutokana na kiwango cha ongezeko la watu asilimia 2.6 kwa mwaka. Eneo la mkoa wa Morogoro liko katikati ya mikoa ya pwani ya Bahari Hindi na nyanda za juu. Kuna tambarare za chini kama vile Ifakara, Kilombero, pia milima ya juu kama Uluguru penye mlima wa Kimhandu wenye urefu wa mita 2646 juu ya urefu wa bahari. Mito mikuu ni Wami na Ruvu inayoanzia kwenye milima ya Uluguru. Ruvu ndiyo mto wa kutoa maji ya Dar es Salaam.
Katika nusu ya eneo ya mkoa wa Morogoro, hifadhi za wanyama za Mikumi na Udzungwa na sehemu za eneo la kuwindia wanyama Selous. Wakazi wa mkoa huo, kabila kubwa ni Waluguru waliotoa jina kwa mji wa Morogoro pamoja na mlima ya Uluguru. Kabila mengine makubwa Wangulu, Wakagulu, Wasagala, Wapogolo, Wandamba, Wabena, Wambungu, Wakutu na Wavidunda. Tunajaribu kuangalia kwa uchache kuhusu makabila hayo yanayopatikanika katika mkoa wa Morogoro. Tukianza na Waluguru. Ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mikoa ya Morogoro na Pwani, hasa kwenye milima ya Uluguru, wilaya ya Mvomero na katika wilaya ya Morogoro vijijini, ukianzia Matombo kuelekea Dutumi hadi Bwakila juu. Lugha yao ni Kiluguru. Kuna makundi makubwa mawili ya Waluguru. Makundi hayo ni Waluguru wanaoishi milimani na wale wanaoishi mabondeni. Waluguru wanaoishi milimani wanapatikanika katika maeneo ya Mgeta, Kolero, baadhi ya maeneo ya Matombo na Kiloka, na pembezoni mwa milima ya Uluguru, hasa ile ya Tao la Mashariki. Upande wa dini, kwa kawaida wale wanaoishi mabondeni ni Waislamu na wale wanaoishi milimani ni Wakristo, hasa wa kanisa Katoliki. Siku hizi hata wale mabondeni kuna Wakristo na wa milimani pia kuna mchanganyiko. Waluguru wa milimani ni wahanga wa masimulizi ya Mumiani kiasi kwamba mpaka sasa hawawezi kuwahusisha wageni na hao Mumiani, kama Wazaramo, Wakaguru, Wakutu, Wakwere. Kabila hilo linafuata mfumo jike, yaani ukoo wa mama ndio unaoongoza familia na watoto wote huhesabiwa kuwa wa ukoo huo. Hata hivyo, mtoto wa Kiluguru huitwa jina la ukoo wa baba yake, ambapo ndio ukoo wa bibi mzaa baba, yaani Waluguru wana mtaala wa ukoo. Mtaala ni jina la ukoo wa baba ambalo ndilo analoitwa mtoto. Kwa mfano, mtoto akiitwa Kobero ni jina la mtaala, si jina la ukoo wake, kwani Kobero ni jina analopewa mtoto ambalo ni Mandez. Hali kadhalika mtoto huitwa Mkude, ukoo wa Mwenda, lakini si jina la ukoo wa mtoto. Hivyo basi, kwa Uluguru baba hutoa jina na mama hutoa ukoo. Jina ni la ukoo wa baba na ukoo ni wa mama. Waluguru wanapenda kuishi pamoja na kushirikiana. Pia hupenda kunywa pombe na kushiriki kwenye sherehe za kimila. Utamaduni na mila zao hufahamika sana katika suala la kucheza ngoma za asili kati ya Oktoba na Januari, hasa wale wanaoishi katika vijiji vya Longwe, Mgeta, Kumba, Singisa, Bwakira, Kolero, Nyamigandu na vinginevyo vingi. Masuala ya jando na unyago yalikuwa ya kawaida sana kabla ya miaka 1990. Hata hivyo, maingiliano ya kijamii na kupanuka kwa elimu kumefanya shughuli hizo zisipewe kipaumbele tena. Mpaka hivi karibuni, jamii hiyo ilikuwa haitilii maanani sana suala la elimu. Ndiyo maana idadi kubwa ya Waluguru hawana elimu ya kutosha. Vyakula vya asili ni magimbi, matui, mahindi pamoja na mihogo. Waluguru ni maarufu kwa kilimo cha magimbi na wana aina kadhaa za magimbi. Aina mojawapo ni ile ya mahimbi ambayo huchukua muda mrefu kuiva. Iwapo aina hii ya mahimbi italiwa mapema kabla ya kuiva kabisa, mlaji atawashwa midomo na ulimi. Hivyo basi, mpishi hupaswa kuwa mvumilivu kwa masaa kadhaa kabla ya kuepua chungu cha mahimbi na kuyala. Tukiachana na Waluguru, kabila lingine ni Wakaguru. Wakaguru au Wakagulu Ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Morogoro, ambako wako zaidi ya wilaya ya Kilosa.